Anwani za makazi ina mchango mkubwa sana katika swala la sensa za watu na makazi. Maana yake kwamba utambuzi wa watu walipo unafanyika kwa uhakika, kwa maana kwamba wakati wa sensa itawezekana kabisa kujua kwamba nani yuko wapi, na mifumo hii itaunganishwa. Kwa maana hiyo mfumo wa anwani za makazi ambao tunaoita NAPA utaunganishwa na mifumo ya sensa ambayo itasaidia sana sasa katika kuhakikisha kwamba sensa inafanyika kwa uhakika, lakini vile kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo kila mwananchi atafikiwa katika zoezi hili. Na lengo la serikali ni nini? Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki katika uchumi, kwa maana kwamba anajulikana yuko wapi, ili aweze kupokea huduma za serikali, lakini vile vile ashiriki katika kuchangia uchumi wake, aweze kufanya shughuli za kimaendeleo, apate huduma zinazostahili, huduma kwa mfano kama za hospitali za afya, huduma za zimamoto, huduma za dharura kwa mfano kama za jeshi la polisi, lakini ashiriki katika uchumi wa dunia vile vile, kwa maana kwamba kama anaagiza bidhaa aweze kuagiza bidhaa zake kutoka mahali popote duniani na ziweze kumfikia, lakini vile vile aweze kutoa huduma zake au bidhaa zake kuziuza nje ya nchi au hata ndani ya nchi bila kuwa na wasiwasi kwamba bidhaa hii itapotea au haitafika mahali panapostahili. Anwani za makazi ina mchango mkubwa sana katika swala la sensa za watu na makazi. Maana yake kwamba utambuzi wa watu walipo unafanyika kwa uhakika, kwa maana kwamba wakati wa sensa itawezekana kabisa kujua kwamba nani yuko wapi, na mifumo hii itaunganishwa. Kwa maana hiyo mfumo wa anwani za makazi ambao tunaoita NAPA utaunganishwa na mifumo ya sensa ambayo itasaidia sana sasa katika kuhakikisha kwamba sensa inafanyika kwa uhakika, lakini vile kwa usahihi zaidi.